ونستعينه ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kumtakia ziada za khairi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kukuhusieni kama inavyopaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hatuna budi kukumbushana kile ikifika pahala watu wanakuwa wanasahau makatazo ya dini yao, wanasahau maamrisho ya dini yao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumbusha, kwani hakika kukumbusha kutawafaa wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo kwamba katika hutuba ya leo tunataka kukumbushana ni lile swala ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikemea katika Qur'ani tukufu, na jambo lolote lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analikemea, analikataza usilifanye, basi fanya uwezavyo uhakikishe lile jambo hulifanyi, wala usije ukasema kuwa nitaacha baadhi lakini jengine nitalifanya. Makatazo maana yake usije ukalifanya. Ni tofauti na maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa katika kufanya ibada. Mwenyezi Mungu akatuambia, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu vile mnavyoweza. Ndugu Waislamu, kuna jambo ambalo kwamba wafanyabiashara wengi wameghafilika nalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Hizi aya ukiziangalia na kama utazizingatia, ni aya ambazo kwamba zina makatazo tena makubwa mno, na makatazo hayo yamekwenda kwa wale ambao wenye kupunguza katika vipimo. Sasa wako watu walivyoona wailun lilmutaffifina kwa habari za vipimo, Wakajiona labda wao hawamo katika hili. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wenye kufanya biashara, hivi sasa umezuka mtindo wa kuletewa mteja na hasa akiwa mgeni, na watu tunawaita mawinga. Hawa kazi zao ni kudaka wale watu ambao wanataka kununua vitu. Akishajua huyo mgeni akajifanya kama anamleta yeye pale dukani kwako, na akifika pale kitu cha shilingi 1000 atakwambia sema 1500 au 2000. Na alhamdulillah wafanyabiashara wanafanya hilo, na hayo si kwa kuhadithiwa, bali hayo ni kwa kuyashuhudia. Mtu anaingia katika biashara hiyo, mfanyabiashara yuko tayari kumwambia yule anayenunua ile hicho kitu kinauzwa 2000 wakati bei yake ni 1000. Atatoa 2000, ataondoka. Baada ya muda winga anarudi, anachukua chake, na wewe unatoa. Na hapo hapo utasikia adhana, na wewe unakimbilia mbio, unakwenda kuswali, unakwenda kuswali msikitini. Swala ipi unayosali? Ni sala ambayo kwamba ya kuinuka na kuinama? Sala unayosali ni sala ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amesema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Na jambo la kusikitisha, unaweza kuwakuta watu hao fi wujuhihim atharu sujud, anafanya jambo hilo katika zile nyuso zao zile ana athari ya kusujudu, yani ana alama ya kuwa huyu ni mtu mwenye kusujudu, lakini anafanya muamala huo na anafurahia. Fa'tabiru ya ulil albab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili kalikemea. Sasa wewe usione katika Qur'ani kumesema wailun lilmutaffifina alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha qaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Uko na wewe humo, labda wewe ni muuza matunda, wewe hupimi. Utakachokifanya chochote, rudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema man ghashana falaysa minna, yoyote yule ambaye atafanya ghishi ya aina yoyote si katika sisi, yani sio katika Waislamu. Sasa haya mambo yameenea na tunayaona, na Waislamu ndio ambao kwamba wanayatekeleza, na wakisha kuyatekeleza wanafurahia. Na mtu yule tunawaita mawinga wanakuwa wakali, lakini usitizame ukali wa huyo winga si ukali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama makemeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika kukataza makatazo hayo ya kupunguza, anasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivyo wao wanadhani ya kwamba wao hawatafufuliwa. Liyaumin adhim, siku kubwa hiyo, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama watu kwa Bwana wa viumbe vyote. Sasa wewe chukua picha, huo ndio utaratibu wako wa muamala wako katika kufanya biashara tokea asubuhi mpaka jioni, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, wiki nzima wewe unafurahia na unawaambia hasa wale mawinga, ukipata watu walete, chako kipo.
Laiti ungelikuwa unajua uzito wa jambo hilo, basi wallahi hata kufanya biashara usingefanya. Unamdanganya nani katika biashara yako? Unamdanganya yule anayenunua kitu cha shilingi 500 unamwambia 1000, kitu cha 1000 unamwambia 2000, cha 2000 unamwambia 3000. Hiyo sio sawa. Hayo ni makatazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, kwa tusiyakaribie, tusiyakaribie wala tusione ni jambo dogo. Hicho unachokichuma katika muamala wako huo, ile 1000 iliyozidishwa pale wewe huipati. Wewe kitu chako kinauzwa shilingi 1000, yule winga atakupa ile ile 1000, kile cha ziada anachukua winga. Sasa wewe umetengeneza mazingira ya mtu kudhulumiwa, umetengeneza mazingira ya mja wa Mwenyezi Mungu kufanyiwa muamala uliokuwa sio sahihi, na wewe ndiyo chanzo. Fattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya masala yanaingia kwa wafanyabiashara wote. Chochote kile utakachokifanya ukafanya ghushi, na wewe utaingia katika aya hizo, na wewe utaingia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ghashana falaysa minna. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja katika kupita pita yake katika soko la Madina, alipita akamkuta Muislamu, sahaba huyo, ni mfanyabiashara katika soko la Madina, anauza unga wa ngano. Lazima tutafafanua kidogo. Mtume akapenyeza mkono wake katika ule unga, akakuta chini ule unga una maji maji. Akamwambia, ya hadha, nini hichi? Nini ulichokifanya hichi? Kwa maneno makali. Sahaba naye kwa upole akamwambia, Rasulullah, unga wangu mengi umepata maji. Sasa ulipopata maji nikaona nikiweka juu huwa maji maji watu hawatonunua. Kwa hiyo nikauchukua huwa maji nikaweka chini, juu nikaweka unga mkavu, ili mtu auone unga juu mkavu, kumbe chini unga ni wa maji maji. Tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia huyu mtu, sahaba huyu, kamwambia man ghashana falaysa minna, yeyote mwenye kufanya ghushi si katika sisi. Sasa leo iweje mwenye kuuza samaki, samaki anamuhisi sasa huyu keshaharibika, anazidi kumtia maji awe kama ndo bado mbichi. Anakuja mtu anamwambia, huyu mbona anaonekana? La, huyu wa maji ya mchana, huyu kavuliwa sasa hivi huyu. Wallahi, mja Mwenyezi Mungu naye anaona ndio kavuliwa mchana huyu, anamchukua. Anamchukua kwa sababu gani? Ende akamchukue samaki yule akale na familia yake, akale na familia yake, watoto wake nyumbani. Anafika samaki haliki. Dhulma ipi kubwa ulioifanya? Itizame we mwenyewe, fikiria. Sikufikiria kuuza tu, fikiria na kilichokukuta kule katika nyumba yule mtu uliyemdhulumu. Wewe mwenye kuuza maharagwe, unamwambia huu mtu maharagwe haya mchemsho mmoja tu imetoka, anachemsha kila kichemsha kila kichemsha, ngoma bado. Kwa nini umwambie ukweli? Kwa haya maharagwe bwana hayawivi, huu mchele huu si mzuri. Lakini wewe umo katika kujilimbikizia mali, unataka mali.
Lakini unasahau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashatoa makemeo makali katika jambo kama hili. Katanguliza ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Wewe pale unapofanya biashara ya muamala huo ambao kwamba kumdhulumu mtu, basi fikiria ya hiyo, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Kumbuka da, hivyo mimi kweli sitofufuliwa mie tena lini? Liyaumin adhim, siku iliyokuwa kubwa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Sasa wewe unapotaka kufanya biashara katika muamala ambao kwamba ni kinyume na mafundisho ya Uislamu, jifikirie katika hilo, ujiokoe nafsi yako na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uiokoe familia yako na kipato cha haramu, kwa sababu kila ambacho kwamba utakichukua wewe ikiwa ni haramu kikipeleka kwako ni haramu, hakina uhalali. Na ndio maana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wake za masahaba wakati waume wao wanatoka ndani ya majumba yao wanakwenda kutafuta riziki, walikuwa wakisimama katika milango wakiwaaga waume zao na wakiwaambia, mume wangu ittaqullah, ewe mume wangu mche Mwenyezi Mungu. Kwa nini amche Mwenyezi Mungu? Anawaambia huko unakokwenda kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu inshallah akupe riziki ya halali, lakini ukija ukipata riziki ya haramu, basi ukija ukiitia kwetu sisi, basi tutapata moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bora usipate riziki iliyokuwa halali, wala riziki usije ukaleta chumo la haramu. Wakiwahusia waume zao, hala hala unakokwenda kufanya kazi uje na chumo la halali, usije ukaja na chumo la haramu, kwa sababu sisi tunaweza kustahamili njaa, lakini hatuwezi kustahamili moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio walikuwa wake. Sasa leo ndugu Waislamu, hali iko hivyo. Kwa tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miamala yetu hii tunayoifanya. Hii miamala ina mambo mengi, ina mambo mengi miamala. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya deni alikataa kumsalia sahaba. Ni muamala huo, kuna kukopa, kuna kukopeshana. Sasa huyo yeye alichukua deni na linajulikana deni lake. Sasa wewe uliyedhulumu umewadhulumu wangapi? Na laiti kama watu watakuwa na alama za kuonesha kuwa hawa wana madeni au wana dhulma za muamala, si dhulma za zina wala si dhulma za mambo mengine, za muamala tu, basi maiti tungezilikimbia katika kuzikosha. Na hasa wale wenye kufanya biashara tungesema la, hakosheki huyu, hatuna pa kumgusa, kaja alama. Alama za nini? Kaja winga kazidisha 1000, kaja huyu kapandisha kidogo. Yani imekuwa hiyo bei wewe hata haieleweki. Nikija mimi wananiambia 10,000, akija mwingine unamwambia 15,000, kitu kile kile. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم وللسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsani, washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum ibadallahi wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, kama amarna jalla jalaluhu biqawlihi: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati qudsihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين المهديين خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين الذي هاجر الهجرتين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى باب مدينة العلم الأسد الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى أزواج نبيك المطهرات، وعلى فرق المهاجرين والأنصار وتابعيهم المتقين الأخيار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استرنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم العرض يا رحمن. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا وفي يومنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا عيبا إلا سترته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا حقا إلا استخرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين بقوتك يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم انصر إخوان المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخوان المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخوان المسلمين في غزة.
اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم اشف مرضاهم وارحم موتاهم وفك أسرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.